Mwafrika ambaye alikuwa anakataa kuwa Mkristo na kufuata tamaduni za Kifaransa, basi alikuwa haruhusiwi kukanyaga katika jiji hili maarufu hapa barani Afrika. Na kutokana na rangi yetu nyeusi, basi Ufaransa ilikuwa ni taifa la kwanza kuleta krimu ili Waafrika tuwe weupe kama wao, na ndio maana DRC Congo hadi leo kujichubua ni jambo la kifahari. Wakati wa utawala wa Mfaransa katika baadhi ya nchi barani Afrika walikuwa na mpango ambao ulikuwa sera rasmi ya taifa hilo iliitwa assimilation policy. E bwana, wengi hii tuliisoma shule, ila leo ngoja nikuongezee nyama zaidi mpate kujua unyama, uzandiki na dhuluma mbaya ambayo iliwahi kutokea na kufanywa na Mfaransa hapa barani Afrika. Lengo la sera hiyo ilikuwa ni kubadilisha kabisa Mwafrika, kutoa utu na uthamani wake Kiafrika, asijipende, asijijue, ajione Mfaransa moja kwa moja. Kwanza kabisa sera hiyo ilimtaka Mwafrika aache jina lake la asili kama Chingwaru, Msesero na mengineyo, na wachukue majina ya Kifaransa. Alafu Mwafrika akome kutumia lugha yake ya asili. Ni kosa kubwa sana kuwasiliana na mtoto wako kwa lugha yako ya asili. Hata vyakula vilikuwa vinaliwa vile vya Kifaransa. Hata televisheni basi zilikuwa za Kifaransa tu, kutangaza, kuonesha utamaduni wa Ufaransa. Hadi dini ni lazima uwe Mkristo, na kama una wake wengi basi chagua mmoja ubaki naye. Katika sera hii Ufaransa iliandaa miji minne ambayo ina maisha yote ya Kifaransa. Yaani mtu mweusi huwezi kuishi kwenye miji hiyo hadi ufuate masharti fulani. Hiyo video inaonyesha Senegal, hiyo jiji la Dakar hapo hatakiwi kuishi mtu kama angekaidi matakwa ya Wafaransa. Sasa kipindi hicho ili uishi kwenye mji hii lazima ubadilike uwe Mfaransa bandia, yani uvue Uafrika wako moja kwa moja uwe Mfaransa. Hata ngozi ulitakiwa ubadilishe uwe mweupe ndio utaishi humo. Kwa hiyo ilikuwa inalazimika watu kutumia cream. Ndio maana maeneo ambayo Wafaransa wametawala watu hadi leo wameathirika sana kujichubua ngozi zao. Na kupa hii hata dawa ya kwanza kabisa kutumika Afrika kwa ajili ya ndugu zetu wajichubue ngozi zao iliitwa Abidjan Creaton. Imetoka Ivory Coast ambayo ilikuwa chini ya Ufaransa. Ndugu zangu, tumelikomboa bara letu la Afrika, ila akili zetu bado wanauao. Njia pekee ya kujikomboa ni elimu ya kujichubua.
E bwana, na kukumbusha kusubscribe kama ulikuwa unatizama video hii bila ya kusubscribe. Gusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe na alama kengele itakayojitokeza ili utani wa notification kwamba upate taarifa pale tunapopandisha video za matukio mbalimbali katika chaneli yetu. Ukishare linki ya video clip hii utakuwa umefanya jambo poa, utakuwa umetupa support mtu wa nguvu. Abelvil TV, the island of hot news, na sign out, tutaonana wasaa mwingine.